Alexander TV for professional update.
Na kitu nitamwambia Bwana Follow ajiamini wakati anapoenda kwenye sherehe, anapokutana na watu kama sisi, kwa sababu unapoangalia hii sherehe nikienda kule KYZZO BOY ataperform mangoma makubwa aliyokuwa nayo, mimi nitaperform nini?
Okay. Mhm. Okay. Okay.
Nitaperform nini? Kwa sababu hawezi kuja kupigia watu nyimbo ya kundi Dalton hayuko, unaona. Yeye anatakiwa afanye kazi brother, tusiishi kwa kuleana leana.
Okay.
Follow anatakiwa afanye kazi ili hata sherehe nyingine asiumbuke kama ile mkuu.
Mhm.
Kwa sababu aliangalia nikienda sherehe nitaperform nini? Atapiga njoo brother.
Naitwa Jackson wa Kizazi Kipya, naifuatilia Alexandra TV. Ukitaka kupata habari nzuri fuatilia Alexandra TV. Tui.
Yes, bana, mambo vipi wapenzi watazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida mimi naitwa Alex LK Undisputed 333 on microphone. Behind the camera niko na kubwa la madui. Okay, mfasi wa Alexander TV, don't forget to subscribe, ku like na comment channel yetu Alexander TV. Na leo ni full ma story na David KYZZO Obio. Yes, mambo vipi bro?
Fresh.
Uko poa?
Kumshukuru Mungu.
Mishe vipi?
Kupambana tu bro.
Unyama?
Nyama sana.
Kazi zinaendaje?
Bro. Obio never disappoint bro. Sijawahi kukosea kwenye kazi zangu.
Na wewe usema hujawahi kukosea kwenye kazi yako.
So mi bro najikubali na kazi zangu ni nzuri bro.
Mhm.
Yeah.
Okay, so wewe kama wewe, so wale wasanii ambao hawajitumi kwenye kazi sasa hivi, una lipi la kuambia wenyewe?
Brother, nitawaambia tu wajitahidi sana kutoka nini, unajua nini?
Okay.
Hapa kambini ipo hivi, unapolala mwingine anainuka.
Mhm.
Sasa wenyewe waendelee kujisahau kwa sababu watakuja kujikuta wenzao wameshapiga hatua.
Okay.
Yeah, na game gisi inavyoendelea na ndio gisi game inaendelea kukua. Yeah.
Okay. So hivi kitu ambacho kimewafanya wasanii wapoe, hivi unaweza ukajua sababu ni nini?
Ninavyoangalia mimi, cha kwanza ni management.
Mhm.
Cha pili wasanii wanalewa na sifa.
Okay.
Yes, vitu kama hivyo na viangalia kwa sababu unajua sasa hivi kupata management kambini kazi ngumu.
Mhm.
Kwa sababu unaona watu waliokuwa na support wasanii sasa hivi wameendelea kusupport walemavu, wajane, mayatima, wametengeneza magrupu yao ya starehe ya kufanya masherehe ya kuliko kusupport tena sanaa.
Mhm. Okay.
Yes, unaona.
Okay.
Yeah.
Pengine hapo umezungumzia kwamba wasanii wengi washakuwa na kwenye magrupu ya kusaidia wayatima, wajane nini. Wewe si kwamba kwako ni jambo nzuri sana.
Haujui bro, kuna watu wanajifanya wenyewe ndio UNHCR.
Okay.
Sasa hivi.
Mm.
Kuna watu wanajifanya wenyewe ndio UNHCR na wakati UNHCR ipo ninaweza ikakidhi mahitaji ya watu.
Okay.
Brother, nisikudanganye, mayatima waishi, wajane waishi na watu wasiojiweza waishi, na uwezo ukakidhi mahitaji yao, lakini inahitajika usupport kitu kitakachokuwa endelevu miaka inayokuja mpokuja, kwa sababu kambi Nyarugusu mpaka tukaja kumtoa kijana wetu kama founder bro.
Mhm. Okay.
Nafikiri katika dunia ilivyoanza hakujawahi kuaga mziki wa Kibembe au msanii wa Kibembe amefikisha M1 ndani ya 2 months bro.
Okay. Mhm.
Kutokana na sanaa ilivyokuwa kubwa na ndogisi mziki unaendelea kuwa mkubwa, lakini sasa hivi management, watu waliokuwa na support sasa hivi wameamua kufungua makundi yao ya sherehe, wameamua kufungua mashirika zao, watafikiri wenyewe ndo wanamzidi UNHCR kuliko kusupport sanaa yetu ili ifike mbali.
Mhm. Mhm. Okay. Mhm.
Ya ndo mpaka sasa hivi wasanii management hakuna bro.
Yeah, una lipi la kuwashauri wewe kama msanii mwenzao?
Unajua brother, nisikudanganyi, unaposupport sanaa yetu ya kambi ni kama vile unasupport nini kabila yako.
Oh yeah.
Uje kuangalia sasa hivi wewe kwanza Mbembe upo sehemu yoyote unajisifu kama kuna kuaga mziki wa Kibembe.
Mhm. Okay. Mhm.
Yes, tofauti kwanza tuachane na mikonga.
Mhm.
Uje kuangalia kuna nyimbo zilitrend bro kama mwaka jana Notenda, Mainjuru, Mabane Bana,
Mhm. Mhm.
nyimbo almost ilifanya kila Mbembe aliyokuwa sehemu yote kujua kumbe kuna mziki wa Kibembe upo.
Okay. Mhm.
Na kuna vijana wanafanya mziki wa Kibembe.
Mhm.
Ona? Na ule mziki mpaka sasa hivi uje kuangalia kitu kama Enjuru. Wewe unaweza kusaidia mayatima leo brother.
Mhm.
Watakula wale wao wanashiba, lakini mziki kama Enjuru utabaki pale, utapatia watu funzo miaka inayokwenda.
Mhm.
Mziki wa Bane Bana utapatia watu funzo na ile ni sawabu bro.
Mhm. Mhm.
Ni kama vile wewe unamsupport mtu afanye kitu kama kile msanii, ni kama vile umejiongezea kitu. Kwa sababu nini? Unafikiri ule mziki unapofika kwenye masuala ya YouTube, unaona, unaishi, unaona, na unaendelea, kizazi kitakachokuja kitasikia na kitajifunza kupitia ile kazi ya mwanamuziki. Sasa ndio hivyo brother, sisi tunaweza kusema tu support ziongezeke kama vile zamani, wasanii waendelee kubuni kazi zao, kwa sababu support inavyopatikana ndio ushindani unakuwa mwingi. Kwa sababu unataka ufanye hivi ili kichue Kizuri. Lakini sasa hivi support ni ngumu kambini kutokana na nini? Watu walikuwa na support wameona bana, sisi bana, kama sisi pesa zetu tuzifanye ziwe za masherehe, na ndio maana kambini sasa hivi haipiti wiki sherehe haijatokea.
Okay. Ewana, kama kawaida kabisa tunazidi kupiga mwingi sana na David KYZZO Obio. Yes, nyuma ya kamera niko na kubwa na Maldui, I mean kwamba International Boy P-Chen. So na leo ni full ma story na David KYZZO. So tunaelewa kwamba kuna sherehe ambayo mlikuwa mkipromote zaidi sana wasanii wengi, ilikuwa ni tarehe 21 na tayari sherehe hiyo ishapita.
Yeah.
Hivi sherehe ilikuwaje?
Brother, mimi naweza nikasema sherehe ilikuwa sawa tena haikuwa sawa. Unajua bana, sherehe ikikosa pesa bro, ni kama vile ni punda isiyokuwa na msimamizi bro.
Okay. Yeah.
Sherehe ilikuwa fresh, lakini muonekano maokoto hayakakue. Unajua maokoto nini? Mtu anaenda kwenye sherehe bana, japokuwa anajua atakula, anajua atapata kidogo kitakacho kumfaa nini? Au na vibe bro. Kuna watu wameshindwa kulala kwenye manyumba kwa sababu unajua weekend hii naenda kwenye sherehe ili nipate vibe, nifurahi. Watu wana mastress, wamepigana wake zao, wengine wamekataliwa bro. Lakini unafika kwenye sherehe bro, hakuna kile kitu kenye ulikuwa unafikiria mwisho siku. Ya, ndio maana nikasema sherehe kwa poa, ila kwa vibe kwa wasanii tulifanya kitu kikawa fresh.
Inakuwa ni So pengine ungefafanua hapo sherehe kuwa poa kiundani zaidi ili watazamaji ambao wanafuatilia wajue kwamba sherehe ambayo ilipromotiwa na masuperstar wakubwa mkiwemo wewe na kadhalika na wengine inaendaje vibaya.
Brother, unajua bana, unajua sisi tuna promote kitu kutokana na nini? Tuna support kazi za nyumbani na ziwe na shauku, kwa sababu sherehe hiyo ni kuifanya kwanza sanaa yetu, kumbe Nyarugusu kuna wasanii na wanaweza kafanya kitu kama hicho, lakini wale waandalizi wa sherehe yao wanashindwa kuwa makini na sherehe yao.
Okay.
Unajua, mnapojiandaa kuhusiana na sherehe, kwanza usitaki kutegemea aliko unaitoa na pesa inatoka kwa mtu anaitoa kwa niaba ya aliko, na unategemea hiyo kitu ndo inahitaji iende sherehe, inatakiwa uwekeze bro.
Okay.
Unajua katika maisha hata kwa kutongoza mwanamke lazima kwanza uharibu ili upate.
Okay.
Sasa unapotegemea sasa eti mwanamke, kwa sababu unapotegemea eti watu wenye uliwaita kwenye sherehe ile pesa yao ndo iendeshe sherehe yako, inafika ugumu, kwa sababu kuna mengi yatabadilika kule, yanatokeaga.
Okay.
Ndio hivyo brother.
Una lipi la kuambia kamati ya maandalizi ya Arc-en-Ciel na kuwashauri kitu fulani?
Brother, naweza nikasema tu ni Arc-en-Ciel ni brand kubwa na jina lao ni kubwa, na sherehe moja siwafanye tu wavunjike moyo.
Okay. Okay.
Ya, unajua bwana, katika maisha bro, kwanza bora kwanza uanze kukosea ili kitu cha pili utajikosoa. Nilifanya mistake wapi? Nilibonga wapi? Nilibonga wapi? Nilibonga wapi? Na naweza nikaomba tu wajikaribishe.
Okay.
Ona, wanapoandaa kitu maandalizi na utakiwa uwe nini? Yeah. So unaandaa bro, unaandaa bia moja brother.
Sasa wewe unazungumzia kwamba hakukuwa chochote. Kwa lakini hapo nimesikia kwamba tena umesema kuandaa bia moja, hiyo inakuwaje?
Brother, kuna watu vichwa vyao vimeisha rogwa na pombe brother. Bia moja ni kama maji, ni kama kikombe kimoja cha nusu tu ya chai.
Okay.
Sasa natakiwa anywe kama bia sita hivi ndio kichwa kinuke. Sasa unapoandalia watu bia moja brother, nisikudanganye. Unafikiri au huyo anayekunywa sita. Yeah, inakuwa yes.
Inakuwa mfiki.
Na hawezi akatumia, bora kuwa andazi karanga atatumia pale, itamuongezea nini?
So
Uzito katika tumbo ili vibe liwe pale, ndio maana ya sherehe.
okay. Yeah.
Yes bro.
Nadhani kwamba kulikuwa vibe nyingi sana tuliziona kwenye social media, mtandao, kwa mliperform sana na kuna wasanii ambao walikuwa wamealikwa pale lakini hawakutokea kwenye sherehe ile.
Yes.
Una lipi la kuambia wasanii wale?
Mimi nitawaambia tu cha kwanza brother, msanii unapopewa kama vile company ya kusupport kitu kama sherehe, ujue kama watu walikukubali na wakakusamini.
Okay.
Ya, na cha pili naweza nikasema niliona kuna wasanii walioalikwa pale, kulikuwa Edwin, alikuwepo Follow na kadhalika.
Okay.
Lakini naweza nikasema tu wasizoee kwa sababu nini? Kuna watu walienda pale kwa niaba yao.
Okay.
Sasa anapokuja kujikuta ule mtu hayuko, anakuja anaona kuna nafasi alikuwa anakushikilia inashuka. Na kitu nitamwambia bwana Follow ajiamini wakati anapoenda kwenye sherehe, anapokutana na watu kama sisi.
Okay.
Kwa sababu unapoangalia hii sherehe nikienda kule KYZZO Boy ataperform mangoma makubwa aliyokuwa nayo, mimi nitaperform nini?
Okay. Okay.
Nitaperform nini? Kwa sababu hawezi kuja kupigia watu nyimbo ya kundi Dalton hayuko, unaona. Yeye anatakiwa afanye kazi brother, tusiishi kwa kuleana leana.
Okay.
Follow anatakiwa afanye kazi ili hata sherehe nyingine asiumbuke kama ile ya mkuu. Kwa sababu aliangalia nikienda sherehe nitaperform nini? Atapiga njuu brother. Atapiga ubi, atapiga chwanda brother, kwenye kuna mangoma makubwa brother.
Wewe unanipigia chona, mimi nakupigia ngoma yangu mimi na Belami. Mademu wanainuka brother. Mtu ana mke wake anainuka.
Okay.
Una vile molonda na mona.
Okay.
Sasa wewe unaenda unipigie chwanda brother, mambo gani? Atakuwa awe mbunifu kwenye kazi zake, hata sherehe zingine.
Yeah.
Sio hata unasikia brother pia anakupigia ngoma yake pale, nibembeleze mama. Wewe utaperform nini?
Okay.
Sasa nitamwambia ajikaribishe kwenye kazi zake na anapoalikwa awe nakuja, unaona, kwa sababu anapoenda kwenye masherehe na ndo anaangalia hata kazi za msanii mwingine. Ah, huyu jamaa mbona aliua sana, unaenda na unajifunza hata kwenye sherehe nyingine ukikutana ule mtu na unaona takiwa ufanye kikubwa ili uue.
Yeah.
Yes.
Okay, kwa hiyo pengine unaweza kusema kwamba sababu ya msingi ya Follow kutokuja pale unahisi kwamba ni kutokujiamini.
Ah, brother ni kutokujiamini, sio kingine brother, nisikudanganye. Ni kutokujiamini bro. Anatakiwa jiamini brother, kwa sababu anapojiamini na ndo mambo yake anakuwa fresh.
Okay.
Yes.
Neno moja basi kwake.
Anamwambia tu mdogo wangu ajikaze na asikatae sherehe, japokuwa kazi zake bado ni mbovu sana na hajawa mbunifu kwenye kazi zake.
Kazi zake ni mbovu.
Sasa na kazi gani? Anatakiwa ajifunze kupitia wasanii wengine, na anapoenda kwenye sherehe anakuwa anaona vibe ya wasanii wengine kupitia kazi zao, na ndo naye anajifunza. Yes.
Okay, bana mtazamaji wa Alexander TV kabisa, kama unavyoona kabisa tunazidi kuupiga mwingi na tumeupiga mwingi. Na David Kizzo alikuwa anazungumzia kuhusiana na sherehe kama ilipitaje, mambo mengi sana unayakuta humo ndani kabisa kwenye online hii hapa. So nadhani kwamba tunakwenda kufikia kikomo chetu. Yeah. Neno moja kwa mashabiki zako, neno moja kwa mashabiki wa Alexander TV na pia neno moja kwa mabosi wale ambao wanawekeza zaidi sana kwenye makundi.
Ah, brother nitaambia tu wale wanaosupport makundi makundi haya ya kuwekeza kuhusu wanjane, wanani, watu fulani bro.
Okay.
Wanaweza wakasupport, lakini wana uwezo wa kumsupport msanii.
Okay.
Kwa sababu unakuta msanii kama KYZZO Boy na brand kubwa brother.
Okay.
Ya, hatua nilifika ni hatua kidogo hapa. Lakini unapopata kama wale wanaosupport kwenye kundi waniendeleze kwenye sanaa yangu brother, mbona nafika mbali bro?
Okay.
Yeah. Kwa sababu unakuja kukuta wakiwa kama vile unakuta ni watu walijitengeneza, watengeneze kundi lao wenyewe ili wawe na support watu fulani. Unaona? Wakijichukua wenyewe gisi walivyo, waje kuniwekeza pale bro. Bana udogo anafanya mziki wa kambi na sanaa yake ni ya kibembe na kukuza sanaa yetu bro.
Okay.
Wakiniwekezea kitu kama kile brother. Bro, mbona collab na Mario naipata brother?
Okay.
Tena dakika 0. Unaona? Nitaomba tu wajikaribishe, wakuze sanaa yetu, wakuze jamii yao, kila mtu aliyokuwa Mbembe wote aliyokuwa ajihisi kama kuna mziki wa kibembe. Na kingine cha pili, waache kuingilia UNHCR mambo yake. Wasijifanyi UNHCR bro. Unaona? Kwa sababu wenyewe watu waweza kuchukua jukumu ya watu wa UNHCR. So makundi yamekuwa mengi, Kwa sababu una bro
Na yote ni kwa sababu ya misaada.
misaada sabra zote mzidi UN.
Kwa hiyo wanaingilia UN.
Bro, wawekeze wasanii wanahitaji management wa support ili waendeleze nini jamii yao, tupate mangoma mazuri sasa hivi.
Okay. Okay.
Yes.
E bana, ulikuwa nami ni Alex LK Undisputed 3CC on microphone, behind the camera niko na kubwa na madui, I mean Pichen. So tuliupiga mwingi sana na David Kizzo. Yes, Obio. Yeah, fanya kama una subscribe, ku like na comment channel yetu Alexander TV ili wa kwanza kupata new updates zetu. Kama tumefikia kikomo, sina mengi, bye bye.
Alexander TV for professional update.